Swala la utapeli limekuwa likigonga vichwa vya watu wengi, ambapo watu tofauti tofauti kupitia kwenye mitandao na hata katika maisha ya kawaida wamekuwa kukumbana na swala zima la utapeli na wamejikuta wakiingia katika mtego huo, na limekuwa likigonga vichwa vya watu wengi sana, na tumeona serikali kupitia vyombo vyake wamekuwa wakipambana kuhakikisha kwamba wanakomesha tatizo hilo. Lakini swali la kujiuliza, je, utapeli ni nini na inakuwaje mpaka mtu anatapeliwa? Sasa kwa kufahamu hilo, kama ilivyo ada ya Nondo za Kijiweni, nimefika hapa Tabata shule kukutana na wakazi wa hapa ili na waweze kutuambia kwa upande wao, je, wao washakumbana na changamoto hii na wanajiepusha vipi na swala zima la utapeli. Mimi ni David Geke, ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Karibu na uendelee kusikia sasa ni kitu ambacho watatuambia wanaopatikana maeneo haya ya Tabata shule. Lakini pia naungana na naona kuna jirani yangu hapa. Oya bro, ni aje?
Ya fresh ni aje?
Wakwema.
Kama kawaida.
Okay, wewe unaitwa nani na ni mkazi wapi?
Eba, naitwa Castori Gaudens Heli, ni mkazi wa hapa Tabata hapa.
Ah, okay. Kitu hasa ambacho kimenileta hapa nilikuwa nataka nifahamu bana. Kwanza kwa upande wako, hivi utapeli ni nini?
Utapeli ni kumwaminisha mtu yani kwamba hiki kitu ni kinaweza kikawa sahihi kwako. Umeona? Nahisi ni hivyo yani kwamba ni mtu unaweza ukamwaminisha hiki kitu au hii mali inafaa kuwa ya kwangu. Umeona, ukaamini. Umeona, mwisho wa siku ndo unakuja kuwa utapeli.
Vipi bro, ushawahi kukutana na swala zima la utapeli? Ushawahi kutapeliwa?
Kutapeliwa nishawahi kutapeliwa. Nishawahi kutapeliwa pikipiki.
Na ilikuwaje hiyo?
Yani situation ilivyokuwa, yule abiria naona tulizoeana kama mara mbili mara tatu, nikaa kuna sehemu nampeleka, ananipigia simu nampeleka, ananipigia simu. Sasa siku ya mwisho ambayo nitapeliwa, kuna sehemu aliniagiza, afu aliponiagiza ni nje kuna geti. Sasa nikaambiwa niingize ndani kabisa huo mzigo. Yaani ninaingiza ndani huo mzigo, nakuja kutoka nje nakuta pikipiki hamna.
Imesepa.
Pikipiki ishapotea. Kwao nampigia simu mshikaji, mshikaji tena akawa bize bize bize, mara akawa patikani, ndo basi.
Wewe ilisababisha hasara kwako kiasi gani?
Kwa kweli ilinirudisha nyuma kwa sababu ile pikipiki ndo nilikuwa nimemaliza mkataba. Na nikawa sina tena nani uwezo wa kupata pikipiki nyingine, ikabidi tena niingie mkataba pikipiki nyingine.
Matukio kama haya tunaweza tukajiepusha vipi kwa mtazamo wako?
Matukio kama haya, yani cha msingi naona ni umakini tu. Yani kuto kuaminiana sana, ni kwa sababu ujue hapa mjini kila mtu amekuja na akili zake. Yani unaweza ukamwona mtu kweli huu ni yuko sahihi mwaminifu kabisa, umeona, lakini kumbe ule uaminifu ndio ukawa kama chanzo cha kukufanya wewe uingie kwenye matatizo.
Sasa wewe unatoa wito gani sasa kwa wananchi wote kuwa makini hasa pale ambapo wanaendeleza katika shughuli zao za kila siku ili kuweza kuepushana na changamoto kama ambayo ulikutana nayo?
Umeona kwamba yani wawe makini tu. Unajua hapa binadamu sisi tuko tofauti. Yani tusiwe tunazidi kuaminiana sana. Yani mtu anaweza akaa kweli anakuja kweli unaona kama huni ana shida, umeona, ukasema labda ngoja nitoe kile nilicho nacho nimsaidie, umeona, kumbe na yule ambaye anafanya kwa ajili ya shida, kumbe ndo unakuta ndo biashara yake. Umeona? Kwa hiyo yani tu ni sisi wenyewe yani tukua makini tu.
Poa bwana, shukrani sana ise. Poa, haina noma.
Fresh brother. Nashukuru.
Poa. Naam, na ndo kama hivyo pia tuungane pia na watu ambao wamekusanyika hapa kijiweni na leo tunazungumzia swala zima la utapeli. Poa, ni aje ise? Kama kawaida. Shwari, mimi ngoja nianze na brother hapa. Poa, inakuwaje?
Bwana fresh vipi?
Fresh, shwari tu. Wewe unaitwa nani na ni mkazi wa wapi?
Mimi naitwa Bwana Evariste au Mabuti, bodaboda hapo, napaki hapo shule hapo.
Hichi kijiwe chenu kinaitwaje kwanza? Maana napenda sana kuanzia hapo.
Iwe B cha Tabata shule bodaboda.
Hapa mnakuja mnapata ni kahawa au sio?
Napata kahawa kidogo nabadilishana mawazo.
Mimi swala zima alonileta hapa leo nataka nifahamu kutoka kwa upande wenu. Ishu zima ya utapeli. Labda nianze kwako. Ushakumbana na utapeli, ushakutapeliwa au kukutana na changamoto kama hiyo?
Utapeli kukutana nao, nishakutana nao na mimi mwenyewe nishatapeliwa. So umeshaelewa, lakini sasa siku hizi utapeli umepitiliza mpaka buku. Mtu anakutapeli. Sawa, mtu unaweza ukampakia kwenye pikipiki akafika eneo akwambia nisubirie hapa hapa basi nikatafute change, alafu anakula kona. Sawa? Na kuna mwingine anakuja kabisa anakuambia bwana nina shida na nini, nisaidie ndugu yangu hapa nina njaa. Kumbe ndio issue yake, yani utapeli fulani hivi uliopitiliza, yani ni ujinga.
Yaani anakuambia ana shida lakini kiuhalisia hana shida.
Ana shida fulani, yani ndio mbinu zake za kuishi. Naona mbinu zake za kuishi. Lakini kiukweli sasa utapeli upo sana, na mimi naweza nikasema kwa jamii nzima sasa hivi utapeli.
Lakini kwa changamoto kama hii, hivi mtu unaweza ukaepuka vipi swala zima la utapeli?
Sasa hivi nisikufiche, mjanja aliyowahi kuja mjini atakuwa kuwa mjanja na mjinga ataendelea kuwa mjinga tu. Kwa sababu kila siku watu wanaingia Dar es Salaam. Sawa? Yaani kila siku wageni wanakuwepo, tunakutana nao. Na kweli kweli ukiangalia kuna changamoto, unamuona huyu kweli ana changamoto, unaweza kumsaidia. Ukiangalia kweli. Lakini kuna wengine kabisa unaona hii huyu hapa ni mjanja mjini tayari kashaingia. Kwa hiyo swala zima la kusema labda ni jamii ili jambo likomesheke inakuwa ngumu, sababu kuna watu wanatoka kutoka kijijini wanakuja. Sasa ilikuwepo Ubungo, sasa hivi imehamia Mbezi.
Lakini pia labda tugusie hapo hapo. Kwani ni ngumu kuepuka swala zima la utapeli?
Sio ngumu sana. Sawa, na mwingine ambao hajawahi kumkuta lazima atapeliwe. Kariakoo lazima utapeliwe kama ni mgeni.
Kwa hiyo sasa wewe unatumia mbinu gani sasa ili kujiepusha na swala zima la utapeli?
Mimi mbinu nyingi sasa hivi.
Unaweza kuniambia?
Kwanza najiamini. Sawa? Yaani najiamini kweli kweli. Sababu sometimes unakuta sio utapeli ule ubabe, yani kukuchukulia mali yako kibabe. Kwa hiyo swala zima la utapeli sasa hivi, wewe mwenyewe kwanza ujiamini na ujijue kwamba uko mji wa Dar es Salaam. Sawa? Ambao hajatapeliwa. Sawa, ambao mtu kama hajatapeliwa huyo labdani bado hajakutana na changamoto hiyo. Lakini akikutana nayo ambayo hajaipitia lazima atatapeliwa kwa sababu watu wamejipanga.
Sawa, wewe unatoa wito gani sasa kwa wananchi kuwa makini na kuepukana na masuala zima ya utapeli?
Kwa wananchi bwana, kusema kweli jiji la Dar es Salaam sasa imekuwa njaa na watu wamechoka. Wanatafuta kwa shida. Sawa? Kwa hiyo watu wawe makini tu. Tuma hela, tuma hela, angalia nani unamtumia. Shangazi yako si nini kapata ajali si na nini. Na kweli kuna mtu anapata ajali anachukua simu na hela zinaenda. Ukiangalia ukweli ile ndo namba yake. Sawa? Lakini kiukweli mwananchi uwe makini hasa kwenye mji wetu.
Shukran sana ise. Poa, lakini nipo na brother po. Oya, ni aje?
Nakuaje mzee? Kama kawaida.
Bwana, wewe unaitwa nani na ni mkazi wapi?
Naitwa Bwana Michael Kasanzu, mkazi wa Tabata.
Kama ambavyo umemsikia mchangiaji aliyepita, lakini mimi nakuja kwako. Amegusia swala moja kwamba utapeli upo sana mjini. Kwani ina maana vijijini hamna utapeli?
Upo. Hata kijijini upo. Utapeli kila kona upo.
Wewe kwa binafsi yako ushawahi kukutana na changamoto ya utapeli?
Nilishakutana nayo changamoto ya utapeli. Siku moja miaka nyuma kidogo. Nilienda zangu Kariakoo, lengo nikanunue simu. Umeona bana. Nimefika pale mita ya Kongo. Kabla sijaingia dukani kuna mtu alinisimamisha, bana. Njoo. Ah, vipi mzee? Bana fresh, una shida gani? Bana nataka niingie hapo dukani chukue simu. Ah, sasa njoo pembeni. Akanivuta pembeni, kanionyesha simu. Katoa simu, kabonyeza kabisa inatumika vizuri, iko hewani. Mbona simu hii ni pesa la simu.
Inawaka kabisa.
Inawaka kabisa, kila kitu iko sawa. Kwa sababu mimi mpango wangu ulikuwa ninunue simu ya kama laki hivi. Kwa sasa nikaona kama itakuwa nimepusha kama 70,000 fulani hivi. Kwa sasa baada ya kukubali mimi ninunue ile simu, kaniambia njoo pembeni. Kanivuta pembeni. Kaniambia bana, sikiliza hii simu nakuuzia lakini hii nimetoka kuipiga sehemu muda huu.
Nakwambia kabisa.
Kaniambia, umeona? Sasa kutokana na kwamba sijawahi kukutana na tukio kama ile la kukutana na mtu wa staili ile, nikaona kwamba inaweza ikawa jambo la kawaida tu. Umeona? Kwa hiyo nikakaa naye pembeni, katoa shilingi 30,000 nikampa, kachukua ile simu, kaiweka kwenye bahasha. Kaiweka kwenye bahasha, alafu akaniambia bana, unaona nilomwibia ni yule kule. Kwa hiyo usije ukaitoa kwenye bahasha mpaka ufike kama umbali fulani ndio kaitoe. Na mimi nikafanya vile kwa sababu sielewi. Nimetoka pale kidogo, nimefika mbali kidogo, naenda kuangalia, nakutana na sabuni. Kurudi mpaka eneo la tukio siwaoni.
Swala kama hayo, ni kwa namna gani mtu unaweza ukaepuka vitu kama hivyo na utapeli kwa ujumla?
Kitu kama kile kuepuka ni kwamba inatakiwa uende moja kwa moja sehemu husika ambayo ina kama simu zinauzwa, uende dukani ukanunue simu kupitia dukani.
Wewe umeshakutana na hivyo ukatapeliwa na ukakutana na changamoto kama hiyo.
Lakini sasa kuna mtu ambaye bado hajakutana na issue kama hiyo. Wewe una kipi cha kumshauri kuhusiana na kuwa makini hasa pale ambapo anafanya masuala yake mbalimbali ya kujitafutia riziki na vitu vingine kama hivyo?
Vitu kama hivyo inatakiwa kwanza afate vitu vya ambavyo ni halali, ambavyo vimewekwa kwa utaratibu. Yaani kama unaenda kununua kitu fulani, basi uende sehemu husika. Usitake vile vya juu juu. Kwa mfano kama labda unanunua labda chombo cha moto, labda pikipiki, hakikisha unakutana na muhusika mwenyewe, muuzaji mwenyewe. Sio kukutana na madalali ambao wakwambia hii iko sawa na nini na nini. Mwisho wa siku unaweza ukauziwa vitu sio. Kwa maana unaweza ukauziwa pikipiki ambayo aidha ya wizi. Umeona bwana.
Shwari sana. Nikumbushe majina yako na ni mkazi wapi?
Mimi naitwa Bwana Michael Kasanzu, ni mkazi wa Tabata.
Tabata. Lakini poa, bila nibonge na brother hapa, nisogee tuko hapa kidogo. Poa bwana, kwaje?
Safi mwanangu.
Shwari kabisa.
Shwari.
Wewe unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Isa Sefu Kilama, natokea pande za Tabata shule.
Sawa, tunazungumzia kuhusiana na swala la utapeli, lakini mimi ningependa kuanzia kwako. Wewe ushawahi kutapeliwa?
Mimi nishawahi kutapeliwa ila sijatapeliwa kirahisi.
Ilikuwaje? Labda unanigusie jinsi tukio ulivyokutana nalo.
Sawa. Sisi kuna kipindi tulikuwa tunafanya biashara za maji, kuuza maji. Umeona eh? Akatokea mshikaji mmoja, kila siku akawa anakuja kwenye biashara zetu, tunaongea naye fresh nini. Umeona? Tukaa tunamuoji, we bwana unatokea wapi? Oh, mimi natokea Kongo, nimeleta gari langu lipo hapo fresh. Mimi nilikuwa na simu yangu moja, kuna simu zilitoka miaka ya nyuma kidogo, Mchina zinapiga kelele sana, na huku nilikuwa na Nokia ya tochi. Sasa ule mshikaji kumbe kailenga ile simu, tukaa tunaongea, kaniambia ah, mwanangu sikiliza sasa, twende hapa. Wapi? Twende nyuma hapa ukaangalie sehemu napolala. Nikamwambia wapi? Akaniambia napaki magari hapa, njoo yaone. Nikamwambia fresh. Mimi nikatoka hapa kwa sababu ni mshikaji wetu, tumefanya kama mshikaji wetu.
Mshazoeana.
Tushazoeana. Kumbe yule ni mwizi, ni tapeli. Tukatoka hapa tukaenda hadi juu, kufika juu pale kuna mama mmoja anaitwa Mama Yasini. Tunalaza hapa gari langu ili kweli akaingia kwenye gari.
Wewe ukajua la kwako.
Kaingia kwenye gari kafungua. Lazima uamini, kawasha. Umeona? Baadaye nikamwambia fresh ndogo, lakini naomba unitafutie mfanyakazi awe tingo. Kweli nikamuona yule dogo, tukaenda naye, akamwambia bwana dogo, mimi naenda Kongo sijui nini, kwa hiyo utakuwa kushoto sijui nini, kwa hiyo natakiwa ukapige picha sijui za passport size sijui nini. Umeona? Mimi nikamwambia dogo, subiri nikusindikize. Gereji yao iko wapi? Iko Temeke. Kufika pale tukaingia na yule dogo fresh, akaingia kwenye ofisi akatulia, akapiga passport size fresh, tukatoka nje. Akaniambia sasa mwanangu, simu yangu imezima chaji, naomba simu yako, kuna mtu hapa nataka nimpigie ili naye aje, kwa sababu huyo na bosi wetu wapo karibu. Nikampa simu. Kumpa ile simu ya Nokia, anasema ah, ile simu yako kubwa iko wapi? Namwambiaje ile simu nimeiacha nyumbani. Ah, utaachaje simu nyumbani bwana? Namna gani sasa kweli sasa hii network kweli itashika? Nikamwambia we piga. Akawa anapiga. Halo, mambo vipi? Safi. Nani sijui, wakazungumza. Akaniambia sasa sikiliza mwana, hapa issue tayari. Kwa hiyo hapa kesho nitakuja kuwachukua, tutaenda mpaka ofisini. Akaingia tena pale pale tulipopiga picha. Kumbe kuna mlango wa nyuma. Akatokea mlango wa nyuma. Kutokea mlango wa nyuma. Sasa sisi tumetulia. Yuko wapi huyu jamaa? Kila yuko wapi? Ah bwana. Tunaingia hadi kule ndani. Bwana huyu mshikaji tuliokuja naye hapa kupiga picha hizi za passport vipi? Kaingia hapa, mbona kuna mlango katoka huko? Tunampigia simu anatuambia njoni nyumbani. Simu yenu ipo nyumbani. Anapokaa tupajui. Tukasema hapa cha msingi twende hadi kule alikopaki lile lori. Tukatoka hapa mpaka kule. Kufika kule ile lori alipo.
Pale kwa hata sio kwake.
Sio kwake.
Hajawahi kupaki lori.
Hajawahi kupaki lori. Ila tunashangaa aliingia kabisa kwenye lori. Akawasha na lori.
Kwa issue kama hizo, kama hivyo umeona wanatumia mbinu tofauti. Ni kwa namna gani mtu anaweza kaepukana na swala zima la utapeli kwa mtazamo wako?
Kwa mtazamo wangu mi naona tamaa. Na tamaa ikizidi ndio unatapeliwa.
Nini kifanyike ili kukomesha kabisa swala zima la utapeli?
Kukomesha swala zima la utapeli, kwanza unapokuja kwenye hili jiji inatakiwa ulipofikia ukae na yule mtu aliyokuita kutoka huko Mwinde, Vijijini. Umeona eh? Ukae naye umuulize bwana, kama unaona kuna rafiki kaja ghafla, unamuuliza bwana, huyu rafiki yangu kaja hivi hivi hivi. Usijifanye na yeye mjanja kwamba uonekane mjanja, kumbe baadaye utaonekana boya. Kwa maana hiyo kusitisha ili swala la utapeli, kwanza wenye mitandao yao tunaomba waimarishe. Umeona? Waimarishe. Alafu vile vile vijana wasiwe na tamaa. Yaani vijana wasiwe na tamaa. Ukishakuwa na tamaa ndio unapigwa hapa Dar es Salaam.
Tuepuke tamaa, au sio?
Tuepuke tamaa.
Shukrani sana ise.
Haya, asante.
Poa pamoja.
Haya, poa.
Naam, na kama tu ndo unafungulia runinga yako, kipindi hewani Nondo za Kijiweni, na nimefika hapa Tabata, na kitu hasa ambacho kimeleta hapa ni kutaka kufahamu kutoka kwa wanaopatikana katika maeneo haya. Je, ni namna gani wao wanajiepusha na swala zima la utapeli, kwa sababu tumeona ikiwa ikiripotiwa mbalimbali katika mitandao na sehemu zingine kwamba swala la utapeli wamekuwa wakikutana nalo mara kwa mara, unakuta fulani katapeliwa, mwingine kwenye mitandao, mwingine sehemu sana. Kwa hiyo tumefika hapa na kuwasikiliza pia kwa upande wao waweze kutuambia, je, wanaepuka vipi swala zima la utapeli. Lakini naona nipo na kaka hapa. Oya, ni aje ise?
Shwari niambie.
Poa, wewe unaitwa nani na ni mkazi wapi?
Ruben Thomas, mkazi wa hapa Tabata shule.
Tunazungumzia swala zima la utapeli. Wewe ushawahi kukumbana na changamoto ya utapeli?
Ndio.
Sasa kwa kifupi sana nielezee ilikuwaje na ukakutana na hiyo issue ya utapeli.
Mimi kutapeliwa kwangu nilichukuliwa simu mkononi. Yaani bodaboda alikuja akaniangalia, mimi nilikuwa na chati kipindi hicho, akanipita, alipofika mbele akageuza akaambuka na hiyo simu. Kwa hiyo ilikuwa ni utapeli wa kawaida tu, lakini sio kiivo.
Swala zima la utapeli hivi ni kwa namna gani ambavyo unaweza mtu kaepukana na masuala zima ya utapeli? Unahisi nini kinasababisha mpaka mtu anatapeliwa?
Cha kwanza ushamba unachangia.
Ushamba.
Ushamba unachangia na wingi wa watu hapa mjini nao unachangia. Watu ni wengi, kazi zimekuwa ngumu, vijana hawataki kufanya kazi, wanapenda starehe kuliko kazi. Na ndio maana sometimes wizi hapa mjini umekuwa mwingi sana. Kwa hiyo unaweza ukakuta kwenye asilimia 90 kwenye asilimia 100, 50 wanapenda hiyo kazi ya kazi laini, wengine ndio hivyo wanajituma, lakini asilimia 50 wengi wanapenda kazi laini, ndio maana utapeli hapa mjini umekuwa mwingi. Kwa hiyo mimi naweza kusema labda ni kukaa kwa kuhimizana bwana, kwa makini, hata hususan kwa wale wageni ambao wanakuja hapa mjini, wakifika hapo washauriwe na wasikilize. Umeona bwana?
Ni kwa namna gani mtu unaweza kaepukana na swala zima la utapeli?
Kwa kweli mi naona Mungu labda akusaidie, ila kuliepuka ni ngumu sana.
Kwa nini sasa?
Kwa nini? Mtu anakuja kwenye target za tofauti tofauti, kwa sababu mtu mpaka anakutapeli ujue hajakuanza leo. Mtu mpaka anakutapeli ashakuchunguza mwanzo mwisho. Mpaka mtu anakuchukulia pikipiki, anakuchukulia simu, ujue hajaanza dakika hiyo hiyo. Kakuchimba mpaka umechimbuka ndo anachukua kile kitu. Kwa hiyo utapeli ni jambo la kuamka, unamshukuru Mungu bwana, kwa leo sijatapeliwa, inatosha.
Unazungumzia ishu ya mjini, ina maana vijijini hakuna utapeli? Maana kila mtu anagusia mjini mjini, kwani kijijini hakuna utapeli?
Kila sehemu kuna utapeli wake, ila vijijini sasa wanavyotapeliana wao tofauti na mijini. Mjini mtu anaweza akakutapeli kitu cha milioni 2, ila kijijini utamtapeli nani milioni 2? Wao wanatapeliana laki, 50,000, 10,000. Ikizidi sana ila kubwa sana ni 100,000. Lakini utapeli wao sio kiivo. Yaani ni fulani aliibiwaga miaka hiyo, labda adondoshe mtu fulani aokote. Lakini hapa mjini mtu anakutafuta, yani kama anaamka asubuhi anaenda shule kwa kujifunza utapeli.
Umezungumzia swala moja la kuaminiana. Sasa kwa namna gani ambapo kumwamini mtu kunaweza kufanya wewe utapeliwe na kuwa makini na kila kitu?
Kumwamini mtu inategemea sasa mmeanzaje kwenye ufanyaji wa kazi. Kwa sababu mpaka unakuja kuanza kumwamini mtu na anakuamini ujue mmetoka mbali. Na sometimes mimi nilishawahi kutapeliwa kwenye kuaminiana. Tena hususan hela. Mimi kuna mtu tuliaminiana sana mpaka kwenye kazi alikuwa akiniagiza sehemu ananipa milioni. Mimi mwenyewe nikiwa na cha kwangu na shida namuagiza, lakini kumbe dakika za mwisho yeye alikuwa ananipa hela ambayo sio za kwake. Ila mimi nikimpa nampa ya kwangu yenyewe ambayo nimetafuta kwa jasho langu. Ila yeye ananipa hela ambayo kaomba kwa ajili ya kuniridhisha mimi niamini anacho, yani niamini yeye anachokilenga kwangu. Ila dakika za mwisho mimi nilikuja kutapeliwa kwenye, yani tuseme kwenye uaminifu kama hivyo ulivyoniuliza. Kwa hiyo kuibiwa kwenye uaminifu kupo. Kwa sababu mimi mwenyewe nilishawahi kuibiwa kwenye uaminifu hivyo hivyo.
Tuliaminiana mpaka dakika za mwisho akachukua changu, alafu dakika za mwisho mpaka alipotea huyo mtu. Ukimpigia simu haipatikani na namba zote alizokuwa anatumia. Ukipiga wewe piga hata kesho kutwa hapatikani. Umeona? Lakini tuliaminiana tukaonana kama ndugu hapa mjini. Kwa hiyo mimi hususan ushauri wangu mimi naona ni kuwa makini. Mtu ukiona ana ukaribu sana, wewe angalia huo ukaribu umekuja kwa sababu gani? Ana msaada na mimi au kuna kitu amekilenga? Na siku zote ukiwa una kipaji au unajituma, unafanya kazi, ujue lazima kuna watu utawapata marafiki, na hususan wanakuja kwenye target za kukutapeli.
Sawa, lakini wewe pipi, una kipi cha kumshauri yule ambaye anakutazama sasa hivi namna ya kuepukana na utapeli? Una kipi cha kumshauri?
Mimi cha kumshauri ni kujifunza kwa kila siku. Kila unapokucha unajifunza tabia ya hali ya hewa, mji unaendaje, maisha ya watu wanayaendeshaje. Kingine kujituma ufanyaji wa kazi. Umeona? Sio kukaa bure kijana, kama una mwili unaruhusu unafanya kazi. Umeona kama mimi hapa nilivyo, nimetoka kupata ajali, nimevunjika, bado sijapona, lakini na survive. Kwa sababu naona nikikaa kwa kuishi kuombaomba, mwisho wa siku nitabadili nafsi niende kuiba. Ndio maana najituma. Kwa hiyo mimi ushauri wangu naona tufanye kazi.
Kama tu ndo unafungulia runinga yako, kipindi hewani ni Nondo za Kijiweni na tuko hapa Tabata, tunaendelea kujifunza mambo mengi hapa, lakini pia naona jumuika na kaka mwingine hapa. Oya brother, inakuwaje?
Safi tu za kwako.
Poa, fresh tu bwana. Unaitwa nani na ni mkazi wapi?
Mimi naitwa Simon Komba, ni mkazi wa Tabata Msimbazi.
Tunazungumzia swala zima la utapeli. Hivi ni inawezekana kweli mtu ukaepuka na swala la utapeli kwa maisha ya mjini?
Kwa jinsi mitandao ilivyo sasa hivi ni ngumu. Ni ngumu sana kuepuka.
Hivi kutapeliwa ni tamaa au ni bahati mbaya tu, kuzidiwa ujanja?
Ili kuzidiwa ujanja. Mmoja wapo mimi nina matukio kama mawili ya kutapeliwa. Na kwa kifupi kwamba nilikuwa na mjomba wangu alikuwa anasoma, mamake alikuwa amefariki.
Na ilikuwaje labda kwa kifupi?
Sasa mimi kama mjomba ilibidi kwamba nimpeleke chuo. Lakini kuna pesa kidogo sana nilikuwa nimekwama. Sasa nikasikia kwamba anakopesha. Kwa hiyo na mimi nikaona ni kwamba wameniaminisha kwamba ni kweli wanakopesha, nikaingia huko kukopa. Wakaniambia nilipie pesa kidogo kwa ajili ya yani kama vile riba au kama vile ada ili niweze kukopeshwa. Kwa hiyo niliingia huko nikalipa kama 42,000 kwa kiwango nilichokuwa nataka kukopeshwa. Lakini dakika ya mwisho wale watu hawakupatikana na hiyo pesa sikukopeshwa. Kwa hiyo kuna utapeli kwenye mtandao wa aina nyingi nyingi, lakini kwa kweli wananchi ndo tunateseka. Yeah.
Kwa hapo inahitajika ni nini sasa ili wewe unatumia mbinu gani sasa ili kuepukana na jambo hilo lilokuta lisijirudie tena huko mbele na mengine tofauti tofauti?
Kwanza kabisa sitaki kusikia habari ya kukopeshwa kwa njia ya mtandao. Siiamini kamwe, na ninawaambia Watanzania wenzangu wasiiamini hiyo habari. Hata wakiona wasikubali, waende kwenye mabenki, waende kwenye taasisi nyingine za ana kwa ana. Lakini hizi nyingine basi serikali itangaze, jamani, hizi taasisi ndizo zimetangazwa na serikali kwamba wananchi mnaweza mkakopa kwa njia ya mtandao.
Lakini tumeona kuna kampeni mbalimbali zimekuwa zikifanyika, kwa mfano TCRA wana kampeni inaitwa Sitapeliki, lakini pia tumeona pia serikali imekuwa ikijaribu kuonya. Sasa nini wajibu wa mwananchi kuepukana na hii issue za utapeli? Kwa sababu anayekufuata ni wewe na anayekufuata ni mwenzako. Wajibu wako ni nini kuhakikisha kwamba unaepukana na swala zima la utapeli?
Mimi nashukuru kwamba sasa hivi TCRA kwamba wamefanya kitu kizuri. Kama mimi napata sasa hivi message kwa siku zaidi ya 3. Kwa hiyo hata kama nilikuwa kidogo nataka kutapeliwa, ile message nikiiona naona inanipa akili kwamba nataka kutapeliwa. Kwa hiyo nakuwa makini muda wote. Ili kuwa nawapongeza TCRA.
Wewe ulikutana na changamoto ya utapeli lakini sasa ili kuepuka, nini kifanyike sasa ili kuepukana na swala zima la utapeli?
Kitu cha kwanza waendelee kutoa elimu kwa wananchi. Hii ndio jukumu kubwa sana la serikali na vyombo vingine vya kuwalinda wananchi. Wakiendelea kutoa elimu na kuweza kukabiliana na hao matapeli, mimi nadhani inakuwa ni njema. Yeah.
Kingine labda
Kingine kwa kweli sina, ila nawapongeza tu TCRA kwa kazi nzuri wanayoifanya kwa sasa hivi.
nimekuuliza binafsi yako, umeshakutana na swala zima la utapeli. Kwa hiyo wanasema mtu uking'atwa na nyoka hata ukikuta jani unashtuka. Lakini kwa nafasi yako pale unapokaa na wale jamii inayokuzunguka wakiwemo wadogo zako, ni kipi ambacho wewe unawaambia sasa kuhusiana na swala zima la utapeli? Kipi ambao unawashauri wale ambao unakaa nao jamii moja na wale ambao wapo chini yako? Ni kitu gani ambapo unawashauri kuhusiana na swala zima la kuepuka utapeli?
Ninachowashauri kwamba wasitake kwenda kukopa kwa kutumia njia za mitandao. Hiyo ya kwanza. Waende kwenye taasisi ambazo moja kwa moja wanaenda kwenye mabenki na taasisi nyingine ambazo wanaenda moja kwa moja.
lakini sio kwa njia ya mtandao, kwa sababu kuwajua hao watu kwamba hapa anakutapeli au hakutapeli ni ngumu sana. Wale watu wana ujuzi mkubwa sana sana.
Unatoa wito gani sasa kwa jamii nzima kwa ujumla kuhusiana na kuwa makini pale ambapo wanafanya shughuli zao mbalimbali na kuwa makini na mienendo yao ili kuepukana na swala zima la utapeli, kwa sababu tumeona wachangiaji wa leo waliochangia kwamba kweli swala hili lipo na watu wengine wanatumia mbinu zao ili kuwatapeli wengine. Ni kipi hasa ungependa kuwashauri kuhusiana na swala zima la kuepuka utapeli?
Kitu kikubwa na washauri kwamba wasiwe na tamaa ya kukopa pesa ovyo ovyo kwenye njia ya mtandao. Hiyo ndio swala langu kubwa zaidi na washauri hilo, kwamba wasikope, wasiwe na tamaa ya kwenda kukopa pesa kwa njia ya mtandao. Lakini ukiachana hivyo, utapeli upo wa namna nyingi nyingi. Mwingine ambaye hata mimi naweza nikasema kama unavyoona kidole changu nimepoteza kwa sababu ya matapeli. Walinikaba na pikipiki, lakini katika kupambana faulu tu kunikata kidole, lakini pikipiki yangu niliokoa. Kwa hiyo unakuta kwamba kuna utapeli wa namna mbalimbali. Tunaliomba tu jeshi la polisi liendelee kudumisha tu ulinzi katika nchi yetu na waendelee kupambana na hao matapeli. Yangu ni hayo.
Lakini pia na kwa mtu wa kawaida ukikutana na jambo hilo usisahau kuripoti, au sio?
Yeah.
Sawa sawa, shukrani sana.
Asante.
Naam, mtazamaji wa TBC1, na mpaka kufika hapo tunafika mwisho wa kipindi cha Nondo za Kijiweni, na nilifika hapa Tabata na kitu hasa ambacho kimeleta hapa ni kutaka kufahamu kutoka kwao swala zima la utapeli. Maana tumeona kwenye mitandao na kupitia vyombo vya habari limekuwa likiripotiwa kwamba fulani katapeliwa na fulani katapeliwa. Kwa hiyo nimefika hapa ili nikufahamu pia kutoka kwa upande wao, wao wanaepuka vipi na ni kwa namna gani sasa tunaweza tukakomesha swala hili. Na wachangiaji wa leo wamegusia masuala mbalimbali wakiamini kwamba kwa namna moja nyingine pale elimu ambapo inatolewa, lakini pia na wananchi wenyewe kuwa makini na swala hili, hakika tunaweza kuepuka kabisa na hili swala zima la utapeli. Mpaka kufika hapo hakuna la ziada. Mimi ni David Geke na kama ilivyo ada, nyuma ya kamera nipo na Ahmed Mbaraka, bila kusahau Hamisi Mwege. Mpaka wakati mwingine, endelea kutazama vipindi vinavyoendelea ndani ya TBC1, ukweli na uhakika.